Qala Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi lmajid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu walmu'minun. Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia Bwana Mtume Muhammad, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, waqul i'malu, waambie hao waja wangu, fanyeni kazi, hakika ya hiyo kazi Mwenyezi Mungu ataiona, na Bwana Mtume vile vile pia ataiona, vile vile pia waumini wataiona. Watukufu wa Islam, watukufu wanadamu, unapofanya kazi hakikisha hiyo kazi unaifanya kisawasawa, kwani hakika kazi hiyo Mwenyezi Mungu anaiona na Bwana Mtume anaiona na waumini wanaiona. Na siku zote unapofanya kazi kisawasawa ndipo Mwenyezi Mungu anapofungua milango ya riziki, kwa sababu watu wengi watakupenda kwa usanifu wa kazi yako. Kazi unapoifanya sawasawa, kazi unapoifanya vizuri, kazi unapoifanya kwa usanifu zaidi, watu watakupenda na kila mtu atahitaji kufanya kazi na wewe, kwa sababu kazi hiyo inakuwa haina mapungufu, kazi hiyo inakuwa ni nzuri. Na vile vile Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye akifanya kazi, kazi hiyo huifanya kisawasawa. Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqina, hakika ya Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye kwamba akifanya kazi, kazi hiyo huifanya kisawasawa. Unapopata kazi ya kilimo, unapolima lima vizuri, kwani waumini pia kazi hiyo wataiona. Wakiiona waumini kazi hiyo, kila mmoja atahitajia uende ukamlimie shamba lake. Hapo ndipo riziki inapofunguka. Kama unamiliki kampuni, kampuni hiyo kazi yake unapofanya, unafanya kazi vizuri kabisa, kila mmoja atahitajia kufanya kazi na wewe. Unapofanya kazi vizuri, unapofanya kazi kiusanifu zaidi, kila mmoja atahitajia kufanya kazi na wewe. Lakini kinyume chake, unapofanya kazi si vizuri, kazi hiyo unaifanya kiuvivu, kazi hiyo unaifanya kwa kumaliza haraka haraka, basi ujue kazi hiyo Mwenyezi Mungu haiangalii, bali anaiangalia kwa jicho ambalo sio zuri. Kazi hiyo inakuwa ni kazi ambayo kwamba imeangaliwa na shetani, na ndiyo kazi anazozipenda shetani, na ndiyo kazi anazoziunga mkono shetani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampenda mja wake ambaye kwamba akifanya kazi huifanya kisawasawa. Walhamdulillahi rabbil alamin.